Michael Christopher Sakayan Laizer. Michael Christopher Sakayan Laizer. Kama nilivyosema ndio Gen Z wenyewe, lakini sio Gen Z wa kuandamana wala kuchoma nyumba za watu, ni wa kunyoosha, sisi ni duasha, kuwaonyesha viongozi wetu ambao tumewapenda na kuwapa ridhaa ya kutuongoza. Mheshimiwa Mbunge, mwenyekiti wetu wa kijiji ameongea vizuri, na mimi niseme kwamba nasisitiza kwamba umetuahidi mambo mengi, lakini mara nyingi wanasiasa wamekuwa ni watu ambao wanasema na kwenda kutusahau. Tunakuomba usitusahau wananchi wako, tumekuamini. Kuna mwingine tumemtuma bungeni akaenda kuimba bora ni enjoy, lakini wewe tunaamini kwamba utaenda kupiga kazi. Mi ambalo nilikuwa naomba, bora utuambie unaweza kutekeleza kitu kimoja ndani ya miaka 5 au mambo mawili yakatekelezeka yakamalizika, ili tukuamini kwa miaka mingine ambayo yanakuja uendelee kuwa mbunge wetu. Tangia nianze kuwa na akili timamu sijawahi kumuona mbunge wa Arumeru Magharibi aliyeongoza miaka 10. Ni mitano tu anaondolewa, lakini kwa dira ambayo umeshatuonyesha tunaona unaweza ukaongoza miaka 10 na mingine zaidi ambayo inakuja. Kwa hiyo tunaomba kama ni utekelezaji, unaweza kutekeleza barabara ambayo tumekuwa tunaililia miaka yote. Kila mbunge anayekuja hapa kuanzia akina Elisa, sijui akina Bora ni Enjoy, wamekuja hapa wametuhadaa tu, wamekuja na mainjinia manini na nini, lakini wakifika kule wanatusahau. Wananchi wamekuja hapa wamelia umeme, umeme umefika hapa kusambaza tu nguzo. Kuna nguzo maeneo mengi sana ambayo tunayakuta yako chini kule, lakini wananchi hawana umeme. Tunaomba kama unaweza kutekeleza kutupatia umeme kwa miaka 2 au 5 hii, sema nitafanya hili, lakini miaka mingine nitafanya hili, maana ahadi nyingi ambayo haina utekelezaji inatuumiza wananchi. Kwa hiyo tunaomba kwamba kwa uwezo wetu, kwa sababu tunaamini kwamba unaweza kutusemea na fedha zipo Tanzania kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema, na sisi tunaona, maana tunafanya kazi sehemu nyingi. Kuna maeneo mengi ambao kama vile tunapunjwa sisi wananchi wa huku, tunasahaulika, na sisi ni Watanzania na tumepiga kura. Mimi nimepiga kura pamoja na ujenzi wangu, nimepiga kura nikachagua Chama cha Mapinduzi CCM, na mimi ni mwanachama, nina kadi ya CCM, tena electronic card. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, umesema sasa hivi unaondoka kwenda kutafutia chakula, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde, utakapofika kule usitusahau wananchi. Lakini pili, amezungumza mwenyekiti kusema swala la maji. Tuna kituo cha afya pale. Wewe ni daktari kwa taaluma kama ulivyosema, huwezi kuishi bila maji. Daktari pale akifanya operation au akifanya hata kumzalisha mwana mama pale, hakuna maji ya kufanya usafi, kuna magonjwa mengi ya mlipuko ambayo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mbunge, yasiwe tu ni maneno ya kuzungumza. Injinia anaweza kazungumza pale akaongea kitaalamu kitaalamu na kutudanganya sisi ambao hatujasoma wengine, mwisho wa siku akiondoka tu akitupa mgongo ameondoka. Awe anatembelea wakati mwingine na kutuuliza changamoto, sio tu kwamba hawa wataalamu tulionao wanakuja tu siku ambao unakuja wewe. Kwa nini wasije siku zingine kutuuliza kwamba tuna changamoto gani? Kwa hiyo wawe wanakuja, si tu kwamba wanasikia mbunge anakuja na wao wanakuja, waje waangalie changamoto ni nini. Kwa nini maji itoke tarehe 29 lakini tarehe 30 isitoke? Wangejua changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo sisi hatulalamiki, Mheshimiwa Mbunge, tumekuomba, lakini kwa wakati mwingine tunaweza tukakuomba leo, ila wakati mwingine ukija kama hujatekeleza, kwa kweli mimi nisiwe tu mnafiki, tunakubwaga chini Mheshimiwa Mbunge, lakini tunaamini ukitufanyia na tukaridhika, ukweli wa Mungu na kuona kwamba utaongoza miaka 10 na zaidi. Nisiongee sana, maana mwenyekiti ameshazungumza, lakini unaona wananchi wa Ingaloni walivyojitahidi sana, wamechangia shule shikizi pale, wanajenga tu inwani ya walimu, ni wananchi wanajitu, na hatuna vipato. Angalia sasa hivi mvua imechelewa kunyesha, wananchi hawana biashara huku, tunategemea masuala ya mashamba kule, lakini unakuta ni shambani, ale shamba asomeshe mtoto sijui afanye nini, lakini atoe mchango. Mwananchi anatoa mchango wa shilingi 70,000 huku ana watoto sita anasomesha sekondari, lakini bado tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaipenda nchi yetu na kutekeleza miradi ambayo nasi tunaisaidia serikali, na nyie mtukumbuke. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana kwa kweli, umeonyesha uzalendo na upendo kwa wanamwandete. Usitusahau, njoo kila siku tutakupokea. Asanteni sana.
Unajua, mtu akiongea ukweli tukubali. Hawa ndio majenzi tunataka, wanaozungumza ukweli kutoka moyoni, wanaozungumzia kuhusu watu wake, lazima tuwachukulie kwa umakini wa hali ya juu. Gen Z, nikuhakikishie kwamba mimi kidogo ni tofauti, mimi nawapenda wananchi.
Wananchi wamenipa kura, hawa wananchi hawahitaji chochote, wanachohitaji ni maji. Nilipokuwa nakuja huku nilisimama pale kwenye kijiji cha Olbak. Olbak iko wapi? Lengijave. Mvua inanyesha, nimeenda kukuta wakina mama msururu mkubwa sana wa ndoo za maji, na hapa mbele pia na punda. Nikawauliza mlitoka saa ngapi? Usiku saa 11, na hawategemei kuondoka sema, manake msongamano ni mkubwa sana wa maji. Lakini sio hiyo tu, barabara yenyewe niliyopitia mimi, nyie ni mashahidi, yaani nimepita makusudi nijue. Kwa hiyo nafahamu Mwandete. Kwa hiyo Gen Z, nachokuomba tushirikiane, washawishi vijana wenzako wawe kama wewe, kutetea serikali yako, kutetea maendeleo ya wananchi, na mambo yatawezekana kwa ushirikiano. Kwa mfano, umesema swala la umeme. Mheshimiwa Diwani, nadhani nilikupigia simu nikakwambia kila kitongoji ilete idadi ya nguzo za umeme. Mlishaleta? Ziko wapi? Kila kitongoji ilete nini? Wanahitaji kiasi gani, nguzo ngapi? Naomba tena nirudie mbeleni wananchi, nguzo za umeme sifanye nini? Nipate leo. Nimempenda amesema utueleze kitu kimoja, na ni kweli huwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja, tunaenda moja baada ya. Kwa hiyo tutangulize nguzo za umeme mheshimiwa, tupate. Swala la shule, swala la zahanati na swala la maji tutaenda kuyafanyia kazi. Ndio sababu nilikuwa namwambia akae kwenye nini, kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Sijui kama Gen Z yuko kwenye hiyo kamati, ataalikwa mwenye nani, ana busara, diwani wetu ana busara huyu, atamwalika tu ili asemee majenzi, asemee wananchi, tupate hizo changamoto. Na mwananchi yoyote ukiwa na changamoto yote nipigie simu, mimi niko kwa ajili yenu. Mimi sihitaji kitu zaidi ya nyie kupata huduma, na nyie hamhitaji chochote kwangu zaidi ya nini? Na ndio sababu mlinipa kura, mlinipa kura kwa imani kubwa sana. Mlitoa kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa sana kutokana na miradi ambayo tayari amekwisha wekeza. Kwa hiyo naombeni tu ushirikiano wenu, naombeni tutangulize na amani katika eneo letu. Nitakuwa sina fadhila nisipompa nani aongee kidogo. Najua sisi.